Haijapata kutokea. Nasema uongo? Sasa niwaambieni kitu cha kuchekesha. Mimi tangu kampeni hizi zimeanza nimetembea sana nchi hii. In fact, mnafahamu tangu nirudi tarehe 27 ya mwezi wa 7 nimetembea sana nchi hii. Picha za Magufuli, mabango ya Magufuli yako nchi nzima. Ila Bukoba imetia fora. Bukoba imetia fora kwa mabango ya Magufuli. Mnanipata? Wamejaza mabango mji mzima ni kijani na bado wameishia kuzomewa. Ameleta watoto wa shule mkoa mzima, ameishia kuzomewa. Kwa mara ya kwanza TBC imebidi wamzimie matangazo kwa alikuwa anazomewa na wananchi, kwa sababu watu wa Bukoba
Na Mungu sawa sawa. Katoro mkiamua, Geita mkiamua, Tanzania mkiamua, hakuna atakayewabishia. Sawa sawa. Tukapige kura tukomboe nchi yetu, tukapige kura tutendewe haki. Kila mmoja wetu atendewe haki, kila mmoja wetu. Kulinda kura, sikilizeni, tutafika huko, msiwe na hofu. Cha kwanza ni kwenda kupiga kura ya kimbunga. Kura ya kimbunga. Kura kimbunga haitaweza kuibiwa, sawa sawa. Ukipiga ya masika ya kawaida wataiba, ukipiga ya sharasha wataiba, ukipiga kimbunga hakuna atakayeiba, sawa sawa. Na nimesema na narudia tena, wasije wakadiriki kuharibu uchaguzi huu, kwa sababu wakitaka nchi hii iharibike kabisa, waibe uchaguzi huu. Wanafikiria wao wanao majeshi, wanafikiria nayo majeshi, sio? Kila aliyepelekwa kwenye mahakama ya wahalifu wa kimataifa alikuwa na majeshi vile vile. Wanafikiria wana polisi, sio? Kila aliyepelekwa The Hague kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu alikuwa na mapolisi vile vile. Wanafikiria wana mahakama na magereza, sio? Kila aliyepelekwa kule kwa sababu ya kujaribu kuharibu uchaguzi alikuwa na mahakama na magereza vile vile. Kwa hiyo Magufuli hatashindikana. Mnanipata? Magufuli hatashindikana. Mnanipata eh? Sasa hatutaki tufike kote huko. Hatutaki tufike kote huko. Tunataka uchaguzi wa haki na ulio huru. Uchaguzi ulio huru manake tukapige kura bila kubughudhiwa, kura zihesabiwe bila ujanja ujanja, matokeo halali yatangazwe, mshindi aliyeshinda kwa halali ndiye atakayetangazwa. Nje ya hayo hapata tosha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Katoro, muda umekwisha, na tusiwachongee hawa mapolisi wetu kwa wakubwa wao, wakaambiwa mmeachiaje mkutano umeendelea mpaka usiku. Tuwaache na wao wakapumzike, na sisi tukapumzike, sawa sawa. Sasa naomba nimalizie. Wagombea wetu wa udiwani wote walioko hapa, naomba mnyoshe mikono yenu. Naomba wote mje mbele huku na mimi niwaone. Wote wanaogombea udiwani katika kata za hili jimbo la Busanda. Wametuengulia wangapi hapa? Hamna aliyeenguliwa eh? Nyie mna bahati. Nyie mna bahati sana. Naomba muangalie wananchi wenu na muwapungie mkono. Mwaka huu Mwaka huu na mwezi ujao tuunde halmashauri ya wilaya. Wilaya ni Bukombe ni nini? Halmashauri ya wilaya ya Geita iwe inaongoza na Chadema. Na ili iwe hivyo, hakikisheni wagombea wote hawa mnawapa kura ya mafuriko, kura ya kimbunga, ili wawe madiwani wa kata zenu. Sawa sawa. Tunataka jimbo hili la Busanda, jimbo la Alphonce Mawazo, kwa kumbukumbu ya Alphonce Mawazo, mgombea wetu wa ubunge huyu kijana huyu, najua jina lake Masai Masanja, jina jingine Kapalatu, Masanja Kapalatu, kwa heshima ya Alphonce Mawazo. Na waombeni sana wananchi wa Busanda, huyu bwana mdogo wangu huyu, huyu bwana mdogo wangu huyu, mkampe kura zenu zote, mpe kura za kishindo, sawa sawa. Umeshafanya mkutano hapa kaka? Ulikuwa unanisubiria nije? Sio vibaya. Kwani kuna mbaya kusubiria nyomi kama hii? Eh? Kwa hiyo kura zenu zote za ubunge mpeni huyu bwana mdogo wenu, huyu mtoto wenu huyu, huyu kijana wenu huyu. Sawa sawa. Masanja Kapalatu, sawa sawa. Inabaki ya urais. Inabaki ya urais. Sasa mmeambiwa hivi, ole wenu mkichagua mpinzani, mwambieni baada ya mwezi ujao tunakupumzisha Chato. Sawa sawa. Asibabaishe mtu. Mkapige kura ya urais ni ama zangu ama za Pombe Magufuli. Sawa sawa. Ama zangu ama zangu ama za Magufuli. Tutamshinda Katoro, tutamshinda Busanda, tutamshinda Geita, tutamshinda mpaka Chato. Na tutamshinda nchi nzima hii. Na tukisha mshinda nchi nzima hii, tutawaambieni wanajeshi wetu, askari wetu wote, tutawaambieni mwaka 64 tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 64 wanajeshi wa nchi hii walitoa kiapo mbele ya baba wa taifa. Walisema sisi ni jeshi la ukombozi, hatutaelekeza silaha zetu kwa wananchi wa Tanzania. Nyie wanajeshi nyie, kumbukeni hicho kiapo. Baada ya tarehe 28 mwezi wa 10 atakapojaribu kung'ang'ania, mwambieni tuna kiapo tulichokula mbele ya baba wa taifa tulipoanzishiwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Mnanipata? Msije mkaelekeza silaha zenu dhidi ya umati huu. Msikubali kutumiwa na wale ambao wamepoteza kibali cha wananchi na wamepoteza kibali cha Mungu. Na waombeni sana askari wa nchi hii. Tuachieni huyu, aishaanza kulegea kwanza. Wamewachangisha 20,000 20,000 za vitambulisho, sio? Tumepiga kampeni hatujamaliza hata mwezi mmoja. Jana mwenyewe kasema vitambulisho sio lazima. Hajasema? Sasa kama asema vitambulisho sio lazima, baada ya Tundu Lissu kusema ataviondoa, jibu letu kwake la kwanza ni kumwambia turudishie pesa zote alizokusanya za vitambulisho.